Lakini kupakia sio mishikaki, abiria zaidi ya huyu, lakini wakati huo unatakiwa uvae kofia helmet, kofia ngumu, wote wawili, wewe na abiria, sio tunaelewana? Lakini zaidi na zaidi, una leseni? Una leseni ya kuendesha pikipiki?
Hapana, hapana.
Kwa nini hauna? Unatakiwa uwe na leseni ya kuendesha pikipiki, lakini hiyo leseni unaipata baada ya kuhudhuria mafunzo. Uhudhurie mafunzo, lakini pia uzifahamu sheria za usalama barabarani. Kwa maana hiyo, ukihudhuria mafunzo, ina maana utakuwa umepata uzoefu, umepata elimu kuhusiana na sheria ya usalama barabarani inayokuhusu wewe. Ina maana usingeweza kuendesha bila kuwa na kofia ngumu, usingeendesha kwa kupakia abiria zaidi ya mmoja, si ndio? Kwa maana hapo umefanya makosa, hujaenda chuo, hauna leseni, bado hujavaa kofia, umepakia abiria zaidi ya mmoja. Tumeelewana? Kwa hiyo unatakiwa uende shule upate elimu inayokuelekeza unapokuwa barabarani unatakiwa ufanye nini, lakini kabla ya kuingia barabarani unatakiwa ufanye nini. Tumeelewana? Kwa hiyo hapa haya ni makosa, tutakuchukulia sheria, si ndio?
Mama na bodaboda akakusikiliza, jambo la heri sana. Sawa eh? Kwamba mimi umeniamini na mimi nimekuamini, sisi sio maadui. Sawa? Umesimamishwa na askari, umesimama, unamsikiliza askari. Kama kuna makosa unapewa maelekezo, unarekebisha. Na kupongeza kwa kusimama na kunisikiliza. La pili, umebeba abiria wawili. Sheria ya usafirishaji ya LATRA na kanuni zake hairuhusu pikipiki kubeba abiria zaidi ya mmoja. Sawa? Hilo ni kosa. Lakini kosa la pili, wewe una kofia lakini abiria yako hana kofia. Tunaamini ulivyouziwa chombo hiki ulipewa kofia mbili. Sawa? Kwa hiyo kwa nini kofia ya pili haipo? Maana ni kwamba ulitakiwa wewe na abiria mmoja naye vile vile awe amevaa kofia. Sawa? Kwa hiyo ni hatari kwake. Wewe uko tayari una kinga. Ikitokea ajali wewe hatutegemei utapata majeraha kwenye kichwa, lakini yeye yule anaumia sana, anaumia zaidi na inaweza kapelekea yeye wewe ukapona yeye akafa. Sawa? Kwa hiyo ni vyema tu tukabadilika sasa. Turudi kwenye mfumo tu ya kwamba tunawataka kabisa sasa hivi. Kwa nini kama Rwanda wameweza? Kwani Wanyarwanda na sisi si ni Waafrika tu? Wao wana nini na sisi hatuna nini? Hatuwezi kushindwa. Kwa hiyo la msingi ni kwamba leo ndio iwe mara yako ya mwisho usipakie mshikaki. Mshikaki ni hatari kwa maisha yako na kwa abiria yako. Lakini vile vile hii barabara mwendo kasi imepita mitaa mingi ya Dar es Salaam, hasa kwa mfano kule Kisutu na mitaa katikati, hata hapa. Lakini mnavyokuwa mnaendesha hizi pikipiki hamuheshimu mwendo kasi. Unapokaribia barabara mwendo kasi, punguza mwendo, ikiwezekana simama kabisa, jiridhishe. Je, hakuna basi lolote linalokuja kwenye barabara? Na ukisharidhika kwamba kuna usalama, ndio wanavuka naenda. Kama yule wa juzi Kisutu pale hakuzingatia kanuni hiyo, alifika yeye akaingia tu barabarani akagongwa, na matokeo yake sijui kama amepona pamoja na abiria yake. Hatupendi kupoteza nguvu kazi ya taifa kama nyie. Tunataka nguvu kazi ya taifa fanye kazi. Wewe unavyobeba abiria hivi, umenunua petroli tayari, serikali ishapata kodi, lakini LATRA kule umelipia leseni ya usafirishaji, umeelewa? Lakini vile vile umepata kipato kwa sababu hao unaowabeba si wanakupa hela, unasomesha watoto wako wa shule, unajenga nyumba, unapata na mkopo benki, sawa? Kwa hiyo tunaomba jamani, tuwe smart sasa.
Naitwa Saidi Gagomba Chenja, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Takribani miezi mitatu mpaka minne nyuma tumetoa elimu katika wilaya zote tano, Temeke, Ilala, Kinondoni, kuweza madereva bodaboda na bajaji kuzitambua sheria na kanuni za usalama barabarani. Baada ya kutoa zile elimu, sasa tumeona tuje na barabarani. Baadhi ya madereva wenzetu wanavunja sana sheria. Umeona hapa dereva yeye kavaa helmet vizuri, lakini amepakia mtoto mdogo. Mtoto mdogo hakuvaa helmet, lakini ana baba yake ambaye yuko nyuma, naye hakuvaa helmet. Kwa hiyo tunategemea huyu abiria wetu ili kila siku aweze kutufanyia tuweze kuwa tunapata hesabu zetu na kupata mahitaji yetu ya kuishi. Tunahitaji dereva huyu abiria na mtoto waweze kuishi. Hapa atakaposababisha ajali tutakuwa tumepoteza watu wawili. Hatutaki hivyo. Sasa hivi umeona tulikuwa tuko Moi kule, tumetembelea Moi. Wenzetu ni wengi waliopata ajali na kuwekewa antena, wengine mpaka kufanya viungo vyao kupungukiwa, kukatwa miguu au kuondolewa viungo. Kwa hiyo hatuhitaji hilo, na ndio maana tumeliomba jeshi la polisi, tuko nalo hapa, embu tutoe elimu katika mataa. Kwa nini katika mataa tusisubiri mataa ya turuhusu ya kijani tuweze kupita? Kwa nini tunapita mataa mekundu? Mataa mekundu tunapopita, wenzetu walioruhusiwa na taa za kijani tayari wako kwenye sheria.
Sisi tunavunja sheria. Kwa hiyo hata pale unapogongwa dereva unapoteza kwanza haki yako, lakini pili, na huyu abiria naye ana familia inamtegemea. Kwa hiyo naye ni tegemezi kwenye familia. Kwa hiyo tegemezi wake nao wanapata shida, huyu abiria naye anapokwenda kupoteza maisha. Kwa hiyo tunazidi kutoa elimu hii. Leo tuko mataa ya Kamata, tukitoka hapa tutaendelea kutoa elimu katika maeneo ya mwendo kasi. Boda tunapopata ajali leo kwenda kuwekewa antena tu mpaka ukae vizuri mguu wako chini ya milioni 1 mpaka milioni 2. Sasa je, madereva bodaboda, hebu tunyoshe mikono, wangapi tuna akiba hiyo? Tunayo hata laki tano tano ndani? Hatuna, umeelewa? Kwa hiyo madereva, hebu tutii sheria. Na mara ya kwanza tulikuwa tunasema katika makutano ya mataa labda tumewekewa maaskari wanaweza kutukamata na kuweza kukimbizana, lakini tumeongea na kamanda ZTO, tumeongea na kamanda wakati, kamanda Muliro ameondoa hao maaskari ambao walikuwa wanawatualati katika mataa. Kwa hiyo hebu tusubiri taa nyekundu inapowaka tuweze kuisubiri taa nyekundu, na inapowaka taa ya kijani tuweze kwenda na huyu abiria wetu. Hakuna mbadala wa kichwa, mguu utakuwa na mbadala, lakini utakuwa tegemezi. Leo hii mguu umesha katika huko Muhimbili, kumiliki hizo gharama za matibabu hauna. Je, unaweza ukawa na mtaji wowote wa kuweza kufungua hata kigenge nyumbani? Hauna. Mwishowe unaweza ukaingia tena mitaani ukaanza kuwa labda unasumbua watu waweze kukupa msaada, kutumia lugha zingine sio vizuri. Kwa hiyo ni wasii madereva wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa pamoja tukemee kuweza kupita katika maeneo ya mwendokasi, tupite katika barabara tulizowekewa rasmi. Kwa kusema haya, naomba tutii sheria bila shuruti.
Kwa majina ninaitwa Koplo Rehema Emili Mchilo, natoka Trafiki Kanda Maalum Dar es Salaam, dawati la elimu. Mimi niko kuzungumzia au kutolea mkazo katika yale ambayo yameongelewa mwanzo. Kwanza kabisa napenda kuambia bodaboda, madereva wa pikipiki wafahamu kwao wao ni madereva kama madereva wengine na wanapaswa kufuata sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani kama wanavyofanya madereva wengine. Yamezungumzwa mengi na mpango mkakati huu umewekwa maalum kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi aidha kutambulika na kuitambua na kuithamini kazi yenu kama kazi zingine. Hivyo mnapaswa kuishi na kuyaenzi haya ambayo yameletwa kwenu na muyafate kama ilivyo sheria inavyotaka. Muepuke kubeba mishikaki, kuto kusimama kwenye taa, kwenye vivuko vya waenda kwa miguu na kadhalika. Pia kuna mtindo wa madereva pikipiki umeingia, huwa wanabinua zile namba zao za nyuma. Kimsingi unapobinua ile namba ina maana wewe tunakuhesabu kama mhalifu. Pikipiki ni chombo cha moto kama zilivyo vyombo vingine, na namba yake inapaswa kusomeka kama zinavyosomeka namba zingine. Unapokuwa umebinua ile namba, wewe tayari unakuwa umejiingiza kwenye kundi la watu ambao sio wema, kwa sababu kama ni dereva mwema ambao unafuata sheria na taratibu na kanuni za usalama barabarani, huwezi kubinua ile namba. Pia kwa nyinyi pikipiki za biashara mnapaswa kuwa na kibali cha LATRA. Pikipiki nyingi zinaingia barabarani lakini hamlipi LATRA wala hamui na zile stika za LATRA zinazotakiwa kuwa kwenye vyombo vyenu vya moto, hamna helmet mbili. Kumekuwa tu kuna sababu baadhi ya madereva wanasema kwamba abiria wanapowapa helmet wanaamini kwamba zile helmet ni chafu. Ila kupitia huu mpango mkakati mmeletewa vile vikofia ambavyo vinakusaidia wewe dereva kumpa abiria wako muda wote anapokuwa safarini, kuepusha kwamba helmet ni chafu, aidha umeloa na kadhalika. Kwa hiyo tufuate sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani ili wote tuwe salama, kama ilivyo kauli mbiu yetu ya Nenda kwa Usalama kwamba Tanzania bila ajali inawezekana. Lakini inawezekana vipi kama kila mmoja wetu atatimiza wajibu wake ipasavyo? Kwa hiyo naomba muishi na muyafate haya yote ambayo tumewaletea na yote mlioandaliwa na vifaa vile ambavyo vimeletwa, mvitumie na mjiunge kwenye mfumo kwa manufaa yenu nyinyi wenyewe. Tunawapenda bodaboda na tunatamani muishi, na ndio maana hatuchoki kuwapa elimu na kuwaletea vitu mbalimbali vya kuwasaidia ili kuhakikisha mpo salama nyinyi pamoja na abiria mnaowabeba. Tanzania bila ajali inawezekana.